Hujambo na karibu kwa taarifa kuhusiana na moto unaoendelea kuharibu mali na kusababisha vifo vya watu pale nchini Marekani. Karibu. Moto wa nyika unaendelea kuteketeza maeneo mbalimbali nchini Marekani umeongeza wasiwasi huku wataalamu wa hali ya hewa wakionya kuhusu uwezekano wa upepo mkali kuendelea kutanda wiki hii. Vikosi vya kuzima moto vinaendelea kufanya jitihada kubwa kudhibiti mchakato wa moto huu, ingawa hadi sasa vifo vya watu vimepanda na kufikia zaidi ya 24. Moto mkubwa unateketeza maeneo matatu muhimu. Moto mkubwa zaidi unajitokeza katika eneo la Palos Verdes ambapo tayari umeharibu zaidi ya hekari 23,000 za ardhi. Moto wa pili mkubwa unashuhudiwa katika eneo la Eaton ambapo umeathiri hekari 14. Aidha, moto wa tatu unaoathiri eneo la Hase umeenea kwa zaidi ya hekari 799. Zaidi ya hayo, vikosi vya kuzima moto vinaunganishwa na wafanyikazi kutoka majimbo 8 ya Marekani pamoja na msaada kutoka nchi za Canada na Mexico. Wafanyikazi hawa wanajitahidi kufika katika viungo vya Los Angeles kusaidia kudhibiti moto unaoendelea kuenea kwa kasi. Juhudi za kuzima moto zinaendelea na taarifa kutoka eneo hilo zinaonyesha kuwa hali ni tete, huku watu wakielekezwa kuwa waangalifu dhidi ya athari za upepo mkali zinazoweza kuzidisha maafa. Watabiri wa hali ya hewa wanasisitiza kuwa hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi katika siku zijazo. Habari zaidi kuhusu juhudi za kuzima moto na hali ya hewa zinafuatiliwa kwa karibu, na muda usio mrefu tutakuwa tukikujuza. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengi zaidi. Muda usio mrefu tutakuwa tunakuja na habari zingine ili kukujuza zaidi.